Utakapoona mimi nastahili kukupa chakula, utaniita mama, njoo nipe chakula. Lakini ukiniita dada, siji ng'o. Sijui umesikia?
Nikuite mama? Hilo sahau. Humu ndani wewe ni mfanyakazi.
Hivi mwanangu Kapipi, kwa nini hupendi kuzuia hasira zako wewe?
Una maana gani mama?
Alivyokuja mjumbe ulikuwa unatakiwa umsikilize, lakini sio unamjibu maneno machafu. Hivi hujui mwanangu, ile ndio serikali? Huwezi kuanza kwa mwenyekiti wala kwa mtendaji bila kwa mjumbe. Na mjumbe ameajiriwa na Mama Samia. Kwa nini wewe kila kitu unachukua hasira, kila kitu unachukua hasira? Lakini mwanangu, una maana hapa wewe ukikosea utakimbilia wapi sasa? Au nani atakusaidia? Mwanzo ulivyokuwa na matatizo, mbona ulikimbilia kwa mjumbe? Na wewe unamuona mjumbe hafai unamtukana. Eh? Hivi nikwambie nini mwanangu unisikie, lakini wewe kila mmoja kwako ni mbaya. Mjumbe amekuja na ubaya gani hapa? Yeye amekuja kwa ajili ya kuomba msamaha shangazi tulivyomfanyia. Ulikuwa unatakiwa umsikilize, ukae kimya. Lakini sio kwa kumjibu maneno machafu na kumfukuza.
Labda nikwambie kitu kimoja mama. Samaki siku zote anapokosa mvua hubaki na kutapatapa kuyatafuta maji, lakini mvua inapokuwa inanyesha au imeshuka, huwa uhai wake unaanza upya. Kwa hata shangazi anastahili kusubiria mvua inyeshe hafu maji yampitie.
Hata kama ulikuwa unatakiwa tu umsikilize, usimjibu lolote. Yule amekimbilia kwa mjumbe na mjumbe ndio serikali. Ilikuwa inatakiwa tumsikilize mjumbe, akishamaliza basi tumekusikia mjumbe, lakini usingemjibu maneno kama yale. Sasa wewe na shangazi sasa hivi anaonekana nani mbaya? Wewe ndio unaonekana mbaya, mwenye maneno machafu, usiojua kwamba kuna kipimo ya kuongea. Yaani huna kipimo cha kuongea maneno yako. Ukajua kwamba huyu naongea na nani, na huyu ana hadhi gani, na huyu ana cheo gani. Wewe kila mmoja kwako ni saizi yako.
Hata Mwenyezi Mungu alisema, vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu. Hiyo serikali unayoizungumzia wewe, si kwamba kila kitu kitakachokuwa kinatendeka ndani ya ulimwengu inapaswa kuingilia kati.
Hebu nisikilize mwanangu. Serikali ikikuchukia, binadamu wakuchukie, serikali ikuchukie. Hivi ukipata matatizo nani atakusaidia? Hata kama kweli unamwamini Mungu, Mungu yupo. Sasa Mungu ndo atatoka huko aje akusaidie bila binadamu na bila serikali?
Nisikilize mama, huwa siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Sioni mamlaka ya mjumbe kuja kwangu mimi kuniambia habari za shangazi, kwa sababu mtoto anapokuwa anapewa laana na mzazi wake, hakuna mzazi aliyekwenda kuchukua kibali cha kumpa mtoto wake laana ya kwamba namlani mwanangu kwa mjumbe au kwa rais. Kwa ni vitu viwili tofauti. Maisha ya mwanadamu ndani ya familia yake si mamlaka ya serikali. Hakuna katiba ya familia inaitakiwa iishi vipi, ila kuna mlolongo wa baba mwenye nyumba kupanga namna gani ya kuishi. Sijui kama umenielewa hapo.
Naomba jirekebishe mwanangu. Kuna maneno mengine jaribu kukaa kimya hata kama una hasira. Msikilize mtu anavyoongea, shida aliyokuja nayo ukimaliza, sawa nimekusikia. Kukaa kimya ni jibu la mjinga.
Nikuongezee kitu mama. Samani. Hivi unajua ukweli na unajua matusi? Mjumbe nimemwambia ukweli unaomstahili. Sijamtukana hata tusi moja. Labda ameshindwa kuelewa tu Ukweli niliomwambia mjumbe ni kwamba hatakiwi kuingilia mambo ya familia, maamuzi ya familia, maana ana familia yake na mimi na familia yangu. Asubirie nimekosea kosa la jinai, kosa labda la kumtukana mtu nje, lakini nimeamua mimi kama mimi, ni vigumu kuliingilia. Kwa hiyo ninachokiomba kitu kimoja, kama una kitu kingine ambacho nitakiwa kuzungumza, zungumza, lakini mambo ya mjumbe achana nayo, hayakuhusu, na siku zote lisilokuhusu lisikusumbue. Tusije tukakosa amani kwa sababu ya maneno ya mjumbe. Sawa mamangu?
Lengine nilisahau. Aya, vipi kuhusu dola? Maana nimechoka kila siku kuongea neno moja neno moja. Swala la dola linakuwaje?
Nisikilize mama, kuhusu dola, mi naamini kila kitu kipo wazi, na mpaka sasa hivi natafuta mtu wa kulikava nafasi yake.
Namtafuta mtu atakaye kava nafasi ya dola. Haya, kamtafute. Kabla hujamtafuta mwingine wa kukava nafasi ya dola, lakini hilo ujitambue kwamba hakuna mtu atakayeweza kuchezea mavi ya mtoto wa mwenzie. Sasa nenda kamlete unayemleta, aje amweke mtoto wako kwenye oven na amchome. Sababu wewe ni kiburi sana, kile unachoambiwa wewe uelewi.
Mama, nilikwambia kama huna kitu cha maana cha kuzungumza, usi unaomba mdahalo na mimi. Si kwamba nimekudharau, lakini mama yangu, akili yako mpaka sasa hivi umerudi utotoni. Kuna wakati unaamua vitu ambavyo havitaki kuamriwa na yani kuingilia ingilia. Kwa hiyo sio kila mlango uko wazi unapaswa kuingia. Kuna milango mingine haitakiwi uingie.
Hakuna siku niliyochukia kama leo kuifanya serikali iko kiganjani mwako.
Kwa umri uliokuwa nao wewe hapo ulipo, unatakiwa kula, unatakiwa kulala, ili usubirie tu kumaliza siku zako za kuishi duniani. Na maana sasa hivi tafuta mbingu, usitafute maisha, maana muda wa maisha ushakupita. Unapozungumza kwamba mwanangu Gift atasafishwa na nani? Ni nani asiyekuwa na kizazi? Kwa mwanamke ambaye ana kizazi yoyote anajua uchungu wa mtoto. Kwa maana kama una kizazi, jua kabisa ipo siku utaitwa mama au baba. Leo unashindwa kumthamini mwanangu Gift. Je, umesahau kama kesho na wewe mwenyewe mwanao atashindwa kuthaminiwa na mtu mwingine? Maana yangu ni kwamba huyo nitakayempa kazi ya kumthamini Gift au ya kumlea Gift, kama kisahau kama na kizazi, ina maana hata wa kwake atateswa kama atakavyokuwa anamtesa mwanangu Gift. Na hisi umenielewa mamangu? Umekasirika?
Tena nimechukia.
Tunazika, tunasafirisha.
Naacha hapa hapa.
Dola za siku nyingi, Dola za siku nyingi. Yaani mwanangu nilikuwa nimekumisi muda mrefu sijakuona. Yaani leo kukuona imekuwa kama zali la mentali, kama unavyoona yule mtu ambaye kaona kitu gani sijui leo inakwambia imetaharuki, inakwambia imekuwa bashasha bashasha. Yaani Dola mwanangu nilikumisi. Yaani nimekupenda vibaya mno. Yaani sijui niseme nini mwanangu wewe. Haya niambie mwanangu za kupoteana. Mwanangu mbona sikuelewi siku hizi? Jamani. Kumbe naye imo eh? Yaani mwanangu umetokea, yaani umetokea kutokelezea, yaani mbambamba yani. Yaani Dola.
Mama, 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 mama. Hii si kwa mzigo huu, kumbe mwanangu naye wamo eh? Ah! Yaani Dola umekuwa mtamu kuliko maelezo. Ah! Mwanangu. Eh bwana eh. Kumbe mwanangu wewe mzuri eh? Ulikuwa wapi siku zote? Kutupia kalito kama hivi? Kapipi saizi ingekuwa kashaelewa mwanangu. Eh, umejiweka vizuri saizi. Kapipi angekuwa yani toka kipindi hicho saizi kwa Kapipi ushamkamata, ushamweka hapa. Ila kutokana na mazingira yako mwenyewe umejiweka weka nyuma nyuma, ndio maana Kapipi kama kufanyaje kukuweka kapuni kaenda kumchukua Husna. Upo? Sasa mwanangu, sasa anaona mchongo utakaa vizuri. Haki ya Mungu na mtume jamani, Mungu we mtoto.
Shangazi, ongea shida yako, unanichelewesha.
Mwanangu bwana, nisikilize mwanangu, nikwambie kwa yote niliyoyaongea. Nilikuwa naombe mama kaongee na bichifu na mazungumzo na yeye, ikiwezekana pale kwenye chobingo ile tulipokuwa tunapokaga, si unapajua mwanangu pale, si unapaelewage? Asi napo ujichangamshi na wewe shangazi yako, kama unavyonionaga mambo yangu, shangazi yako sina ugege. Mtoto mzuri we. Jamani, we Dola. Basi mwanangu sisahau. Sisahau nakumwambia bichifu, mwanzo nimemiss bichifu, nataka nimuone sura yake ifi yangu kwani ikoje sasa hivi?
Kanenepa.
We, kushinda pale. Ule mzigo wake upo. Kwa Mungu. Ana mzigo yule mama yule. Ila nataka uzidi wewe mzigo kushinda wa yule. Sawa mwanangu, ila usisahau salamu zangu. Umenielewa? Asa kimekukasirika nini na wewe umekasirika nini? Kuniona shangazi yako jamani, kichenchede wako.
Hivi shangazi, haujisikii kama unanuka?
Yamekuwa hayo Dola. Sifa zote zile kujimwaga hapa kujimaliza baba kukuambia mshepu umeongezeka mara tena nimekuwa nanuka, lakini mwenzio sasa hivi nikiwa na hasira tu ndo harufu hata inapotokea nakuwa nanuka kwani nanuka kweli eh?
Kwani?
Jamani mimi mbona sijisikii Dola na wewe jamani? Mbona napenda muda mwingine kuninyanyasa jamani kijinsia? Mtoto mwanamke mwenzenu mie, mtoto wa mzee Mayosa, najidaidai. Ah, Dola usisahau lakini.
Sawa, umeeleweka. Alafu mimi sipendi mtu anaonigusagusa, na siku nyingine tukikutana usiniguseguse.
We Dola, leo hii unaniambia mimi shangazi yako maneno kama kali kama hayo. Aya lakini haya. Pita mama, pita. Mashallah jamani, kumbe naye ibo jamani. Jamani, huyu mtoto siku zote alikopo aeleweki, leo anaonekana na ngongingo namna hii. Mashallah, nakwambia mwanangu Kapipi pale. Nisikilize mwanangu, fuatisha yale maelekezo niliyokupa. Kama vile vile nilivyokuelekeza mwanangu, jilegeze legeze, ujiachie achie mwanangu, ukikuwa nenda hivi kila siku kikuwa la mwanangu. Ya Mungu, Kapipi asingetoka mwanangu. Pambana, pambana mwanangu. Umenielewa eh? Haki ya Mungu, mtoto ana mzigo huyu. Jamani, mtoto siku zote alikuwa wapi? Angalia anavyotingisha. 50 50 100. Mama we, haki ya Mungu. Endelea baba kutingisha hiyo, endelea kumtingishia bodi apate kuingia kiulaini jamani. Mtoto huyu jamani, haki ya Mungu. Ila usisahau zile salamu zangu kumpa bichifu, sawa? Jamani, huyu mtoto ana mzigo ana balaa. Haki ya Mungu na mtume. Dola, Dola, wewe. Sasa unatembeaje hivyo? Kaza bwana. Legeza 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 mwili kidogo. Wewe. Ah, jamani. Mama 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 mama. Dola, ukifika kwa Kapipi, jilegeze hivyo hivyo, kaza mwanangu. Ah! Yaani huyu mtoto kama kanielewa huyu. Kapipi achomoke mwaka huu. Astaghfiru. We. Anaendaje? Anaenda hivi, anaenda hivi. Ya Mungu. Mtoto mbaya siku hizi. Aya mama, tutakutana siku lingine. Lo. Jamani. Kashapita.
Noma. Mwaka huu Kapipi atatoboa kweli hivi? Atatoka huyu? Bichifu apambane. Na vile vidali usisahau kuniwekea kule Chabingo. Usivisahau lile zigo lile uniwekee pembeni pembeni kule. Mtoto nimemuelewa huyu. Aya mama, tutakutana siku nyingine.
Odi.
Karibu mwanangu. Karibu mama.
Asante mama. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo.
Habari za nyumbani?
Nzuri, sijui nyie.
Hatujambo, karibu.
Asante. Mama, nimemkuta Kapipi.
Mwanangu, Kapipi hajaacha tabia yake. Akiondoka asubuhi hapa mpaka jioni ndo anarudi. Sijui nifanye nini aache zile tabia zake za kuzurura.
Mama, Kapipi bado hajaacha tabia zake za kulala nje.
Yaani mwanangu ndio kwanza amezidi nafuu ya pale mwanzo. Yaani kama vile ndio umemtuma kwenda kumkanya. Sasa hivi analala nje, haelewi wala hasikii.
Sawa mama, itabidi nimsubirie kwa maana nina shida naye muhimu. Hivi mama, unavyojiona unahisi upo sawa kweli?
Nipo sawa mwanangu. Kwani unanionaje?
Mi naona upo sawa mama.
Ah, we acha tu mwanangu. Yaani hapa kuhusu swala la Kapipi na Dola linaniumiza kichwa. Kila ninavyoongea na Kapipi, Dola abakie. Hivi dunia sasa hivi mama, nani anaweza kushika mavi ya mtoto wa mtu? Nani anaweza kumfulia mtoto wa mtu, ampikie, amlishe, ambebe mgongoni mpaka alale? Nani anaweza? Lakini kila unapomwambia mwenzako Kapipi, hataki hata kumuona Dola. Mimi nifanyeje mama?
Lakini mama, kwa nini unamwamini sana Dola katika hii nyumba? Kwa usalama wa afya ya familia hii, Dola hatakiwi kuwepo katika hii nyumba. Kwa nini usitafute mfanyakazi mwingine?
Sawa mwanangu, nimeukubali ushauri wako. Lakini mimi nitapata wapi mfanyakazi? Kama una uwezo wa kunitafutia mfanyakazi mzuri atakayeweza majukumu anayofanya Dola ya kuhusu mtoto, mimi niko tayari.
Mama, nilikuwa nina wazo. Kwa nini tusimtafute mtu mzima mwenye watoto ambaye anajua uchungu wa mtoto? Atamlea Gift vizuri. Hawezi kumtesa kwa maana yeye pia atakuwa na watoto.
Na huyo mtu mzima mama, labda wewe mwenye macho ya kuona. Kila mtu naye ana tabia zake. Kwa vile mwanangu macho yako yanaona mbali, labda unaweza kumuona jinsi alivyo, ukamuona ni mzuri, ukamleta. Mimi niko tayari. Lakini mwanangu, kweli mimi nimekubali. Nampenda sana Dola.
Ndio maana nilikuuliza mama, wewe hapo unavyojiona ni mzima kweli?
Mimi nipo sawa mama, si unaniona nilivyo? Siumwi. Mbona niko sawa?
Jitahidi kumrudia Mungu mama, kwa maana unaona mchana ila usiku wewe hauoni.
Nitawezaje kuuona usiku mwanangu wakati nimelala? Wanaoona usiku ni wachawi mama. Mimi mwenyewe macho sioni, hata kikombe chenyewe cha chai nikikitafuta sikioni. Haya, nitauona huo usiku? Haya mwanangu, asante kwa ushauri wako mama. Nitaufanyia kazi. Hebu sogea huko.
Ah, wifi.
Unanuka. Sogea huko Mayosa.
Ah, wifi.
Ina maana sasa hivi huwezi kuniita wifi, unaniita Mayosa?
Mayosa, ule ugonjwa wako wa kunuka umerudi tena eh?
Hapana, nikioga na hasira tu ndio uoga nanukaga.
Acha uongo. Hasira gani zinakufanya unuke mwili mzima? Au siku hizi uogi?
Wifi, usinifanyie hivyo mwenzio.
Aya, niambie kilichokuleta ni nini?
Wifi yangu, hakuna kingine zaidi ya kuomba msamaha tu. Wifi yangu mwenzio amenikuta. Nimechoka na suluba za dunia, nimechoka na mitihani ya dunia. Mvua yangu, jua langu, kutwa napita kuchungulia majumbani kuangalia upolo unaweka wapi nipate kuvizia nipate kula. Kutwa kuangalia kwenye magenge kuangalia nyanya ziko wapi nipate kula. Ifi yangu, naomba munionee huruma jamani. Ongea na Kapipi anirudishe nyumbani.
Kumbe unalijua hilo. Angalia ulivyokonda. Yaani sura yako yote na shepu uliondoka nayo hapa imekwisha. Eti leo nisamee wifi yangu. Mwanzo hukunijua mi wifi yako ukakimbilia kwa mjumbe. Ulivyokimbilia kule serikali za mitaa ulikuwa unategemea nini? Mimi nishtakiwe au ni yako ilikuwa nifungwe? Sasa huko huko ulikokimbilia ukaona ni kwa maana, nenda huko huko. Mimi sina msaada wa kukusaidia wewe.
Ifi yangu, sikumaanisha hivyo. Mimi nijua nitapata suluhu tu ili mradi nipate kurudi nyumbani, na ndio maana sikufanyaje, sikutaka kwenda kokote, nikaenda kwa mjumbe. Ifi yangu, naomba ifi yangu.
Hivi wewe mtu wa nje anaweza kukusamini bila ndugu yako uliyezaliwa naye au ndugu yako anayekujua? Wewe ungeijua Dar es Salaam wewe kama sio Kapipi? Eh? Kama sio mwanao mtoto wa kaka yako ungeijua hii Dar es Salaam? Ukajifanya wewe mjuaji, kila mtu hapa ni ndugu yako. Sasa leo yako wapi? Yako wapi sasa hivi umerudi hapa hapa? Mimi sina la kukusaidia, ongea na mwanao Kapipi.
Wifi, mimi najua wewe ukiongea na Kapipi mimi mambo yangu atakaa sawa. Bila ya wewe jambo haliendi ifi yangu.
Ishia huko huko. Tena uishie huko huko. Nyumba ile sio yangu. Mimi pia nimekuja kutoka Utete. Akiniambia ondoka naondoka. Ongea na mwanao Kapipi, sio mimi.
Wifi, I'm so sorry na kuongelea Kiingereza mwenzio. Unisamee mwenzio jamani, nimekosa mtoto wa mwanamke mwenzio. Kumbuka mimi ni ifi yako, mzaliwa na mume wako, baba mmoja mama mmoja. Kumbuka tulipotoka mimi na wewe, tumetoka Utete mimi na wewe, gaga zimekolea nani fangasi na funza. Leo tumekuwa tena wazuri wastaarabu, tunaonekana, unaanza kunifanyia kinyongo kweli ifi yangu hata mimi.
Eti naomba unisaidie. Mume wako wewe ni mimi, kakaangu mimi. Mwanzo hukulijua lile. Hukulijua hilo kwamba kaka yako ndio mume wangu mimi. Sasa hivi ndio unalijua baada. Nenda kwa hao watu uliowaona kwako ni wazuri, uliowaona ni wema kwako, mwanao mbaya, mimi mbaya. Nenda wakakusaidie tena.
Ifi yangu, narudia tena, naomba unisamee, napiga magoti mbele yako.
Usinipigie magoti. Naomba usinipigie magoti. Kwanza ukisema tu unasogeza miguu, hiyo harufu inayotoka ndani ya mwili wako sitaki hata kuisikia. Usinipe virus.
Ifi yangu,
Hata ukisema tukusamee Mayosa, na huu ugonjwa wako unavyonuka utakaa kwa nani? Nenda kajitibie, ukishapona rudi.
naomba unisaidie ifi yangu, hata kitanda kinanishindwa. Angalia wifi yangu, angalia, angalia nywele hivi. Nashindwa hata kuchana nywele, nitakosaje kunuka ifi yako? Naomba mama, nakuomba mama, na kusujudia tena ifi yangu.
Mimi sio Mwenyezi Mungu kwa kuniomba msamaha.
Mwenzio nzala ndobinya na kuongelea kindengeleko kuonyesha msisitizo kwamba tumboni hakuna kitu ifi yangu. Naomba hata kidogo tu cholalia usiku mpaka asubuhi unipe angalau nipate kustilika binadamu mimi jamani. Ifi yangu naomba mama, nakuomba.
Yaani mimi sikusamee wewe. Ulichokifanya kunizalilisha kwa watu, ukaona majirani hao wote ndio ndugu zako wewe. Mimi naomba urudi huko huko. Unalo dada hilo.
Wifi, I'm so sorry na kuongelea Kiingereza na kuomba msamaha ifi yangu. Naomba mama, naomba unisaidie mwenzio.
Nisikilize, hata uombe kindengereko, uombe kimatumbi, uombe kingindo, uombe kizalamu, kinini sijui kimakonde, mimi sina habari. Nasema uondoka. Sitaki kukuona.
Haya bwana mimi
Sasa hivi unajifanya mwema. Nisaidie, nisaidie. Nenda huko huko ulikosaidiwa.
ifi yangu. Au ifi yangu nataka nikusugue gaga.
Usinichulie. Nyanyuka uondoke bwana. Ni nini?
Ifi yangu ina maana nina hali mbaya kuliko kukushinda maelezo. Unalianza kunizibia pua jamani.
Hebu ondoka. Haya, ondoka, ondoka. Ondoka. Nenda kajifikirie kwanza huko.
Yangu. Ona maisha ninayoishi mwenzio. Mpaka viatu vinanishinda jamani.
Umeyataka mwenyewe haya, umeyataka mwenyewe. Ulikuwa unakula vizuri, unanenepa, unafanya kuchagua vipaja vya kuku wewe. Leo hii huko ndo kuna kufaa, hapa hapakufai. Naomba uondoke bwana. Hebu ondoka, unanitia jasho. Ondoka.
Aya, wifi yangu.
Haya, ondoka. Usiniguse. Ondoka. Hebu ondoka bwana.
Ah, mpaka ninasahau.
Mungu wangu, ni nini hichi? Mayosa.
Wifi, wifi.
Ondoka. Kamwombe Mwenyezi Mungu, mimi sio Mungu. Kweli aliye juu mgoje chini. Mayosa huyu alokuwa anatoa na cheche za nyodo, leo hii amekuja ananuka mchafu, kakonda, viatu vyenyewe si kaviokota jalalani hivi, hata havieleweki. Mwenyezi Mungu, mwanangu akimuona amsamehe tu, maana sasa hakuna jinsi.
Bibi, baba alisema hivi anataka kumfukuza Dola. Mbona hajaondoka? Ataondoka lini?
Na wewe una support Dola aondoke. Wewe utaweza kukaa na Gift? Gift anatakiwa kufuliwa nguo, anatakiwa kulishwa. Utaweza kuchezea mavi ya Gift wewe? Bado umri wako mdogo, nenda shule babu. Umesikia? Ukikua utamlea Gift.
Ana roho mbaya. Sasa hivi humu ndani yeye nani? Maanake kila siku asubuhi akiamka apiki, afanyi kazi yoyote, kazi tu kuangalia TV. Kwani kazi yake kuangalia TV?
Babu, Dola naye anachoka. Kuna muda anahitaji kupumzika, apike, adeki, afue, amwangalie mtoto. Anachoka babu saa nyingine na yeye. Umesikia?
Ah, kumbe bibi wewe ndio unamtia kiburi Dola eh?
We babu, mimi nachokuomba nenda shule. Umesikia eh? Akiondoka hizo kazi utaweza kuzifanya wewe?
Akiondoka sawa, nitambeba mimi, nitamlisha mimi.
Mimi nasimamia haki za binadamu, na ndio maana serikali waliweka ustawi wa jamii. Umri wako wewe ukikutwa sasa hivi unamlea Gift, mimi nitashtakiwa. Na nikimfukuza Dola bila sababu maalumu, pia akienda kunishtaki mimi nitaitwa kwa mjumbe.
Bibi, bora 50 nzima kuliko 1000 mbovu.
Kama wewe ni mpenzi wa Laana ya Mama au tamthilia zetu, please subscribe, like and your comment.